Eric Tito Magoti. Kijana Tito ambaye ameshikwa na polisi ni mdogo wangu, amepata mara ya pili. Sisi kama familia kimsingi tulishtushwa sana hii tukio tangu jana lilipotokea, na hasa ukizingatia mazingira ambayo alikamatwa, ilikuwa ni kama ametekwa, hadi baadaye jeshi la polisi tukafahamu kwamba wanamshikilia mida ya jioni. Lakini tangu kipindi hiko kama familia tumeweza kusikitishwa sana na hakuna amani kimsingi katika familia, ukizingatia kwamba hatujui kwa nini anashikiliwa, na pia licha ya kusema kwamba polisi wako naye hawajasema hasa yuko wapi. Kwa masuala mengine kama alivyosema mkurugenzi hapa, yanashindwa kufanyika kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa zile jana, niliwasiliana na mwajiri wake ambapo kama alivyoeleza kuna taratibu zilifanyika kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa katika vituo mbalimbali vya polisi kwa ajili ya kuweza kujua alipo, ingaje haikuweza kufahamika mwanzoni kama yuko wapi hadi jioni polisi walivyotoa ile tamko. Kwa hiyo binafsi nipende kusema kwamba sisi kama familia tumesikitishwa na hilo tukio jinsi lilivyotokea, lakini pia tunadhani sio njia sahihi ambayo ilitumika kuweza kumkamata kama ni mhalifu. Kuna taratibu za kufuata ambazo kama mkurugenzi wa LHRC alivyosema hapa. So niombe tu labda vyombo vya sheria na serikali kwa ujumla, vyombo vyake viweze kulichukulia swala kwa uzito wake na kuweza kutoa mwanga kwamba nini kinafanyika na amekamatwa yuko wapi, anakosa gani, na ili taratibu nyingine ziweze kufanyika kama za kupea dhamana na mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Asanteni sana.